Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa leo nataka niwafundishe dawa ya kumuosha mtu nyota. Unawezaje kumpandisha mtu nyota, kumsafisha mtu nyota, mtu aende kazini akubalike, ataka kuolewa apate mume, basi sasa anataka biashara zake ziende. Sasa huyo mtu sasa unawezaje kumsafisha nyota? Watu wengi sasa hivi utakuta ameandika tu bango nasafisha nyota. Unamuuliza nyota ni nini? Hafahamu. Kivuli ni nini? Hajui. Kwa hiyo tuseme nyota ni ile jumla ya mambo yako yote uliyokuwa nao wewe. Sifa zako kusifika nzuri ni nyota. Biashara zako kwenda vizuri ni nyota. Mwili wako kuwa hauna maradhi ni nyota. Kupata unachokihitaji kwa mtu unapoenda kumuomba ni nyota. Sisi tunasema kuna bahati, kuna mvuto, kuna kukubalika, kuna kusikilizwa, kuna kupendwa, kuna kutamaniwa, kuna kukumbukwa. Sasa mambo yote haya ukiyakusanya tunasema sasa sisi ni nyota. Sasa ili umsafishe mtu nyota, ungana na mimi Maalim Ibuka ili uweze kufahamu njia sahihi, njia rahisi na ni mujarrab. Jambo la kwanza unatakiwa utafute maji ya bahari. Chukua tu maji ya bahari, haijalishi ya kuja, sijui ya kwenda, vitu vyote, lakini chukua tu maji ya bahari. Chota yale maji yako ya bahari mzuri, njoo nao hadi nyumbani. Chukua karatasi na zafarani, andika Ayat Kursi. Kwa herufi moja moja andika Ayat Kursi. Ukishamaliza kuandika Ayat Kursi kwa herufi moja moja, tia katika ile maji ya bahari, ongeza na maji mengine mule ambayo anaweza kumtoshea mtu kuoga. Kisha ukimaliza hapo, chukua karafuu maiti kidonge kile, twanga, tia maji, kutia katika hayo maji. Baada ya kumaliza hapo, unachotakiwa sasa wewe nini ufanye? Chukua pesa, noti ama dola. Mara nyingi sana tunapenda kusema dola, maana majini wengi wanatumia dola. Sasa unapochukua zile, utazunguza moto unga wake sasa utatia mule katika ile maji yako. Kumbuka umetia, una maji ya bahari, umetia kombe la Ayat Kursi, umetia na hiyo pesa. Ukishamaliza hapo, tia marashi rozi. Tia mule mule dawa nyingine hiyo ambayo inaitwa marashi rozi. Baada ya hapo, chukua abati nuksi, tia mule mule, kuna dawa inaitwa habati nuksi. Baada ya kuchukua hiyo dawa habati nuksi, nenda kanunue unga mmoja unaitwa kasera bara. Unachukua hiyo unga inaitwa kasera bara, tia umomo. Dawa yako ya mwisho mule utatia ni maji ya marashi. Utakuwa na maji ya marashi, una marashi rozi, kasera bara, habati nuksi, pesa, maji ya bahari pamoja na hilo kombe lako la Ayat Kursi. Baada ya kumaliza sasa hapo, somea surati Fatiha mara 41. Somea surati Fatiha mara 41. Ukimaliza hapo, soma Ghanjul Harsh, utasoma mara moja. Lakini ukishafika katika la ilaha illallah subhana qadul hajati, ukishafika neno hilo, tia nia Mwenyezi Mungu kupitia hii majina yako matukufu na suratul Fatiha ya ufunguzi, mfungulie kila kheri zake, mfungulie mambo yake yote, umsafishe nyota zake, akubalike, aolewe, apendwe na vitu vingine. Utamaliza hapo kwa kumswalia Mtume mara 10. Swalie Mtume mara 10, Allahumma salli ala Muhammad mara 10, ashara marati. Sasa ukishamaliza hapo sasa, yeye huyo mgonjwa wako uhakikishe ana kitambaa cheupe. Unaweza akachukua kingine akakifunga kuanzia humu, alafu kisha atakaa sehemu, ataoga yale maji yataanza kumwagiwa na mtu kuanzia kichwani kuja chini. Inapendeza kama mwanamke amwagiwe na mwanamke mwenzie, kama mwanaume amwagiwe na mwanaume mwenzie, kwa sababu kustiri aura ni lazima kwa kila Muislamu. Sasa ukishama atamwagiwa hivyo chini, yeye mwenyewe huko atakuwa ananiiza Mwenyezi Mungu, maji yanashuka, ashuke na maradhi yangu yote, ashuke na mikosi yangu yote, ashuke na nuksi zangu zote, ashuke na shida zangu yote, ashuke na kila aina ya dhiki. Kwa sasa hivi niwe msafi, niwe mweupe kama hichi kitambaa nilichovaa hapa, nataka ning'ae kama hii, kwamba sasa hii sasa unasema kama mchana, atasema na kama huu mchana isifanyike siku ya giza na isifanyike jioni, itafanya mchana kama usiku, kipindi mwezi uko mpevu. Ataoga sehemu ya wazi. Akishamaliza pale, kile kitambaa atakifungua kwa kukiachia kuja chini. Kwa ukifanya hivyo, inshallah huyu mtu utakuwa umemuosha nyota yake. Ukimfanyia hivyo, umemuosha nyota yake kwa uwezo Allah Subhana wa Ta'ala. Mimi ni